So having said that, mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi tena kurudi huku Full Gospel Churches of Kenya, Mwingi Township. Mimi sio mara yangu ya pili, nimekuwa katika hii kanisa siku kadhaa, huku ni nyumbani, na najua wana Caxton na the praise and worship team tuko maneno na nyinyi. Tutaonana nyuma ya tent after this, tujipange pange tu itakuwa namna gani. Ya pili, jana nimepata report kutoka Nairobi. Excellent, nilipigiwa simu jana nikaambiwa Ruto anakuja huku Kitui, sherehe za Madaraka. Sasa nikauliza mwenye kunipigia, "Unanipigia nifanye nini? What do you want me to do?" Akasema anataka ujue tu. Akasema sawa basi, nimejua. Baadaye nikaona ningetumana ujumbe, lakini kwa sababu nilikuwa nimepatwa unaware, sikupeana ujumbe. But I know one thing, kwa sababu tuko hapa na His Excellency, kuna watu wako hapa na si wewe, kuna watu wako hapa wametumwa kuja kusikia tunasema nini, warudishe ripoti kule. Sasa ile ripoti nataka nipatiane kama kiongozi wa kaunti ya Kitui ni kusema ya kwamba Kitui ni Kenya. Wageni ambao wanataka kuja Kitui wakuje, hata sisi tutaenda mahali ingine. Ruto aende ambiwe maneno mawili tu kutoka huku Kitui. Kama atakuja Kitui, kitu ya kwanza akifika hapa asitukane sisi, asitukane sisi na asitukane mtu yeyote akiwa kwa mchanga ya Kitui. Sisi watu wa Kitui ni watu tumetulia. Akuje tu na heshima, kama ako na heshima, akuje na heshima, shughuli zake amalize na arudi. Hatutaki matusi hapa Kitui. Ile ametutukana juzi akiwa kule Garissa imetosha. Amesema sisi hatuwezi tuka advise anyone on anything concerning livestock. Sisi ni watu wakulima wa ndengu, hatuwezi tukapatiana advice yeyote kwa Mkenya yeyote kuhusu vaccination ya animals. In which case then I'm advising as a senator of Kitui County, then when it comes to the vaccination of animals, livestock, zile madawa ma GMOs.